Alhamdulillahi wa kafa wa usalli wa usallim salama ala nabiyhi al-Mustafa wa ala alihi uli shurafa wa ba'd. Watukufu wa Islam, kwa mara nyingine pia nachukua nafasi hii adhim kukuhusieni kama ninavyohusia pia nafsi yangu katika masala yote ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hakika wale ambao wanaojipinda katika masala haya ya kumcha Mwenyezi Mungu ndiyo waliofuzu. Hutuba yetu ya pili tutakuwa tunaendeleza na hutuba ile yetu ya kwanza ambayo tulioanza nayo, lakini hii kidogo tutachange kidogo kuonyesha utukufu wa hususa katika hizi zama na muda huu na mwezi huu tuliokuwa nao. Ndugu zanguni, tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao ndani yake kuna matukio makubwa mno, kama tulivyokuwa tunafanya majalisi mbalimbali, na kwamba sasa Rajab imebakia takriban siku chache kwa ajili ya kuondoka. Sasa tuba thumma tuba, furaha iliyoje kwa wale waliojipinda katika huu mwezi mtukufu wa Rajab, japo kwa kufunga hata siku moja. Lakini pia na wale ambao hawakubahatika kufunga, na wao wasikate tamaa, bado hawajachelewa, nafasi hii bado ipo, la msingi ni sisi tujitahidi. Kwa haraka haraka tumkaribishe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuhusiana na hili Muhammad wa ali. Katika riwaya ambayo imepokelewa na mjukuu wa Bwana Mtume al-Imamu Sadiq, huyu Salim anasema an Salim qala dakhaltu ala Sadiq alayhi salam fi Rajab wa qad baqiyat minhu ayyam falamma nadhara ilayya qala li ya Salim hal sumta fi hadha shahri shay'a qultu la wallahi ya ibna rasulillah faqala li faqad fataka min athawabi ma lam ya'lam mablaghahu illa Allah azza wa jalla inna hadha shahr qad faddalahu Allah wa 'azzama hurmatahu wa awjaba lis-sa'imina fi karamata qala faqultu lahu ya ibna rasulillah fa in sumtu lima baqiya minhu shay hal ana afuzu bi ba'd thawabi as-sa'imina fihi faqala ya Salim man sama yawma min akhir hadha shahr kana dhalika amanu min shiddati sakarati al-maut. Siku moja Salim anasema aliingia kwa alimamu Sadiq alayhi salam. Wakati anaingia kwa Imamu Sadiq alayhi salam kumtembelea katika mwezi wa Rajab, na anasema wakad baqiyat minhu ayyam, kwamba wakati mimi nakwenda kwa alimamu Sadiq, Rajab sasa ilikuwa imekwisha, imebakia siku chache sana. Sasa anasema falamma nadhara ilayya qala li, alimamu aliponitazama mimi akawa ananiuliza jambo, akasema ya Salim, hal sumta fi hadha shahri shay, umebahatika kufunga katika huu mwezi japo siku moja? Faqult, Salim akasema kwamba la wallahi ya ibn rasulillah, sijabahatika kufunga katika huu mwezi mtukufu wa Rajab. Faqala li al-Imamu Sadiq anasema kwa kusikitika kwa kwamba faqad fataka min athawab, hakika thawabu nyingi zimekupita, yani jambo la thamani limekupita. Ma lam ya'lam mablaghahu illa Allah azza wa jalla, hakuna anayeweza kujua kiwango cha thawabu hizo ila ni Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukufunga hata siku moja katika mwezi wa Rajab unapita. Akasema inna hadha shahr, hakika huu mwezi unaoisha wa Rajab, kad faddalahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza mno, wa azzama hurumatahu wa aujaba lisaimina fihi karamat, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa makarama matukufu kwa wale. Qal Akasema faqultu lahu, nikamwambia ya ibn rasulillah, ewe mjumbe, ewe mtoto wa mtume, kwa maana mjukuu wa bwana mtume, fa in sumtu lima baqiya minhu shay'a hal ana afuzu bi ba'd thawabi saimin, je, nikijitahidi kufunga japo siku hizi zilizobakia nitaweza kupata japo kidogo katika hizo thawabu nilizozielezea? Akasema faqala ya Salim, akamwambia ewe Salim, man sama yawman min akhir hadha shahr, atakaye bahatika kufunga siku moja katika mwisho wa mwezi huu, yani mwezi wa Rajab. Kama leo ni tarehe mwezi ngapi? Mwezi 26. Kwa maana hizi siku mbili ukazifunga, angalia unachokipata wewe. Anasema kana dhalika amana min shiddati sakarati ilma, wewe utakuwa umejiwekea moja kwa moja kusalimika na matatizo wakati wa sakarati. Nani anajua matatizo ya pale ni mazito mno? Kuna asiyejua. Sasa wewe kama unataka kuepuka na hali hiyo nzito, ushindi kufunga hata siku moja. Sawa ndugu zangu, siku moja tu, ili wakati wa kufa upate raha. Haya, wa amana lahu min ahwali yaum alqiyama, na wewe utapata nini? Utakuwa umeepuka na matatizo ya siku ya Kiyama. Siku moja tu. Wa man sama yawmaini fi akhiri shahr, na yoyote atakayebahatika leo mwezi 20 na ngapi na sita, kesho 27, kitu kama hicho. Kwa maana tuko takriban kama siku mbili zimebakia. Kama wewe utakuwa umebahatika kufunga yaumaini, hizi siku mbili min akhir shahr, kana lahu bidhalika jawaza ala sirat. La ilaha illa Allah. Wewe utapata amani, utapita katika njia ya sirati kama umeme. Unajua njia ya sirati iko vipi? Imam Sadiq anasema chini ni moto wa Jahannam, na ile njia ni nyembamba kama makali ya wembe. Sasa kuna wengine watapita pale kama umeme, kuna wengine watapita wanakimbia, kuna wengine watapita wanatambaa, na hatimaye ile njia inakatika, unadumbukia katika moto wa Jahannam. Sasa kama wewe hutaki hali hiyo ikupati ya matatizo, funga japo siku mbili kuanzia kesho na kesho kutwa katika huu mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini wa man sama thalathata ayami min akhiri hadha, atakayefunga siku tatu katika huu mwezi wa huu wa Rajabu, anasema atapata amani, ataepukana kabisa na matatizo makubwa min ahwali, katika matatizo ya siku ya Kiyama, lakini pia na shida zake, kwa sababu shida za siku ya Kiyama ni nzito. Wa utia bara'atu minan nar, na Mwenyezi Mungu atampa certificate kwamba wewe sasa uko mbali. Huu ni mwezi wa Rajab. Kwa hiyo sisi ambao labda hatukuweza kufunga, tuchukue nafasi hii, funga hata siku moja, siku mbili. Huwezi ukajua leo umepata fursa hii, kesho kutwa inawezekana ukawa mgonjwa au ukawa na matatizo mbalimbali. Sasa chukua nafasi hii, funga ili uweze kuepuka na matatizo haya. Na hatuwezi tukajua kwamba Rajab tutaidiriki tena. Tumeidiriki leo, kesho huwezi ukajua mpaka mwakani. Watu wangapi wamepita hapa? Ni watu wengi sana. Kwa hiyo sisi ambao tumebahatika kuidiriki hii Rajab tujitahidi kufunga. Nimalizie riwaya ya mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo anatuhimiza katika mwezi 27 kufunga katika huu mwezi mtukufu wa Rajab. Al-Imam Sadiq anasema kwamba yaqulu Mustafa, kwamba Bwana Mtume anasema hivi katika riwaya ambayo ameipokelea Imam Sadiq kwamba la tadi' siyama yaumi 27 min Rajab, fanya unalolifanya lakini usikose kufunga siku ya mwezi 27.
Huku kote kupita, lakini hakikisha unafunga siku ya mwezi 27. Kwa nini? Kwa sababu anasema fa innahu liyawmu alladhi unzilat fihi an-nubuwwa ala Muhammadil Mustafa sallallahu alayhi wa alihi. Ndio mtume umekamilika kwamba ni siku ya kufunga. Lakini pia wathawabahu, na utakapokuwa umefunga siku hiyo, siku ya 27, anasema kwamba utapata thawabu mithlu sitina shahran lahu, mfano wa thawabu wa miezi 60 yote unapata siku moja tu. Sasa ukibahatika kufunga siku hiyo utakuwa umepata thawabu hizi kubwa sana ambazo ndani yake kuna kheri kubwa sana. Na Al-Imamu Sadiq alayhi salam alifunga siku hiyo kwa sababu ni siku nzuri sana. Bwana Mtume akamalizia kwamba wamansama, na yoyote atakayefunga yao siku moja min Rajab, katika mwezi huu wa Rajab siku moja, raghabatan fi thawabillah, kwa ajili ya kutafuta kupata radhi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wajabat lahu aljanna, huyo mtu atapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo washufia fi mithli rabi, na atapata uwezo sasa, atapewa karamati, yani yeye kufanya nini? Kuombea, na yeye pia atapata shifa ya kuombewa pia. Wa man sama yauma fi akhiri, na atakayebahatika pia kufunga siku moja katika huu mwezi wa Rajab ya mwisho, ja'alahu Allahu azza wa jalla min muluki aljanna, Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa katika wafalme wa peponi. Washufia fi abihi, na washufiahu fi abihi wa madha, na atapata nafasi ya kumwombea baba yake. Wa ummi, atapata nafasi nyingine ya kumwombea mama yake. Wa bane, lakini pia na watoto wake. Wa akhihi wa uktihi wa ammihi wa ammatihi, hawa wote atapata nafasi ya kuwaombea watu. Wa khalihi wa khalatihi, na majirani zake pia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema yoyote atakayebahatika kufunga siku mbili katika hizi siku zilizobakia, wewe utabahatika kupata mambo kama haya. Nachukua nafasi hii adhimu kwa mara nyingine, ndugu zanguni, kukumbusheni lakini pia na kuikumbusha nafsi yangu kwamba huu ni muda wa dhahabu. Siku hizi mbili ni ndogo, lakini ni kubwa mno kama tutazitumia vizuri. Kesho ukaamka na somo na kesho kutwa unaamka na somo, basi ujue wewe haya mambo yote utayapata. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki katika kuyatekeleza haya, ili na sisi tuwe miongoni mwa wale watakaoweza kupata karamati hizi insha Allah. Miongoni mwa mambo ndugu zanguni ya kufanya siku ya leo ni ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad al-Mustafa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Allahumma
salli ala Muhammad Wa salli ala Fatimah az-Zahra sayyidati nisa'i al-alamin.
wa ali Muhammad. Allahumma salli ala wa ali Muhammad.
Muhammad Wa salli ala al-Hasan wal-Husayn sayyidai shabab ahli al-janna.
Allahumma salli ala
Muhammad wa salli ala al-Imam Zayn al-Abidin wa Muhammad Baqir ilm an-nabiyyin wa Ja'far as-Sadiq wa Musa al-Kadhim wa Ali Ridha wa Muhammad al-Taqi wa Ali an-Naqi wa Hasan al-Askari. Wa salli ala imamana al-Muntazar Muhammad al-Mahdi ajjalallahu farajahu sharif.